Sakata la kusimamishwa kwa mchungaji Eliona Kimaro lazua mijadala mbalimbali mitandaoni. Waumini wa kanisa la Kijitonyama wahuzunishwa baada ya kupokea taarifa ya kusimamishwa kwa mchungaji Eliona Kimaro aliyekuwa akihudumu katika kanisa hilo. Amesema, mimi ni mchungaji wa Lutherani ninayeheshimu kiapo changu cha kiuchungaji na kuishi katika kiapo changu cha kiuchungaji na maadili pia ya kiuchungaji kwa neema ya Mungu. Kwa sababu hiyo imenilazimu kutii amri ya kwenda kwenye hiyo likizo ya siku 60 na baadaye kuripoti kwenye ofisi ya askofu kama nilivyoelekezwa. Kufuatia semina iliyokuwa imeanza katika kanisa la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, usharika wa Kijitonyama ikiongozwa na mchungaji Eliona Kimaro imemlazimu kusimama kufuatia barua aliyopewa ya likizo ya siku 60 na kupelekea kushindwa kuendelea na semina hiyo. Mchungaji Kimaro alikuwa katika semina aliyotarajiwa kuiongoza kwa muda wa wiki 2. Aliwaaga washirika wa Kijitonyama na kusema kwamba amepewa barua ya likizo ya siku 60 na ameelezwa kwamba baada ya likizo hiyo barua inamwelekeza kuripoti makao makuu na sio ushirika wa KKKT Kijitonyama ambapo atapangiwa sehemu nyingine. Kanisa la Kijitonyama ni miongoni mwa makanisa makubwa katika mkoa wa Dar es Salaam ambalo watu wa madhehebu mbalimbali huenda kusali hapo katika ibada ya Jumapili na ibada nyingine za jioni.